Karibu tena. Sasa tuangazie tiba mbadala. Asali ni tamu mdomoni na pia inaaminika kuwa na tiba. Wataalamu wa afya wanasema chavusha, yani pollen ya nyuki, ina madini muhimu ya protini, lakini unajua kuwa unapochomwa na nyuki sumu yake inaweza kutibu baadhi ya maradhi? Dayo Yusuf alizuru eneo la Agadir nchini Morocco ambapo nyuki anatumiwa kama tija ya kupunguza maumivu. Hii hapa taarifa yake.
Wanaishi katika familia, wanafanya kazi kwa makundi, saa zote wako mbioni. Ni nyuki. Mdudu huyu ni miongoni mwa wanaohofiwa zaidi, lakini pia ndio wakarimu zaidi. Wanatupatia nta, asali na pia tunawategemea zaidi katika uhai wa mazingira kupitia mchavusho. Na sasa kuna msisimko juu ya faida yake nyingine, sumu ya mshale wa nyuki.
بزاف ديال المواد.
Mshale wa nyuki una kemikali ambazo Mungu ametubariki nazo. Una dawa inayosaidia kutuliza maumivu mwilini. Pili, ina madini inayosaidia kupambana na virusi na bakteria. Inatupatia kinga mwilini na kusafisha damu. Inaweza kutumiwa kukabiliana na maradhi sugu.
وتيقوي المناعة.
Daktari Saadia amefanyia utafiti wa kina tiba ya nyuki. Yeye huitumia kama tiba mbadala dhidi ya maumivu kwa baadhi ya wagonjwa.
Kaka huyu alikuwa na tatizo katika macho yake. Alikutwa na ugonjwa mtoto wa jicho, lakini tunashukuru kwa tiba ya nyuki ameweza kuona vyema tena.
Kwa wagonjwa kama vile Bagad, kile ambacho wengi wetu tunahofia ndicho kimekuwa suluhu kwao. Alikutwa na ugonjwa wa mtoto wa jicho yapata mwaka mmoja uliopita.
هاد الوخز ديال النحل
Madaktari waliniambia hawawezi kunifanyia upasuaji kwa kuwa sehemu ya retina yangu ilikuwa dhaifu sana. Naelewa kuwa mishale ya nyuki husaidia kuzipa nguvu seli za mwili, hata retina ya jicho langu ilipata nguvu tena. Kwa hivyo nilifanyiwa tiba hiyo pamoja na kuhakikisha lishe bora, nikaweza kusafisha damu yangu pia.
تكون تنقي الجسم ديالك من السموم.
Mgonjwa mwingine Belaidi alihangaika kwa miezi kadhaa akitafuta namna ya kudhibiti maumivu aliyokuwa nayo bila mafanikio, lakini alielezewa juu ya tiba ya nyuki na tangu hapo anasema ameona mabadiliko makubwa.
كانوا عندي بزاف ديال الالام على المستوى ديال المعدة.
Tatizo langu lilikuwa katika mfumo wa kusaga chakula na hasa utumbo mpana. Nilikuwa na maumivu makali sana iliyonipa msongo wa mawazo. Tiba ya nyuki ilikuwa tofauti na dawa nilizokuwa napokea mwanzoni, na nilianza kupata nafuu.
والنحل اللي كنستعمل دابا الحمد لله.
Sumu ya nyuki inaaminiwa kuwa na dawa ndani yake kama vile adolapin ambayo inasaidia kwa kukabiliana na uvimbe na maumivu. Pia kuna apamin inayosaidia katika kuimarisha afya ya akili, uwezo wa kujifunza na kukumbuka, na melitin ambayo inatambuliwa kuwa muhimu katika kukabiliana na uvimbe. Pia ina uwezo wa kudhibiti vimelea, virusi au bakteria na kukabili maumivu makali pia. Kikubwa zaidi ambayo watu wengi wanahofia kwa nyuki ni kuchomwa mshale.
في الاول ملي يلاه جيت
Mwanzoni unahisi maumivu, lakini baada ya dakika kama 15 au 20 inakwisha.
عامين.
Katika miaka hivi karibuni watu wengi zaidi wanapendelea kutumia tiba asili ikiwemo pia tiba hii ya nyuki. Hata hivyo, kabla ya kujaribu tiba kama hii, unatakiwa upate ushauri wa daktari wako na ukumbuke kuwa haipaswi utupilie mbali matibabu yako ya kawaida kama ulivyoshauriwa na daktari wako.
Sijui kama nina ujasiri wa kujaribu hayo. Kwa habari hizo hatuna cha ziada. Ungana nasi tena kesho majaliwa. Mimi ni Esther Kahumbi, kwa heri.